Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na ndugu yangu kapteni wa mashabiki wa Young Africans, Kizinga Junior. Kaka, uko poa?
Niko poa sana, tunafurahi.
Naona mnazidi kunenepa tu.
Tunafurahi.
Burudani kwenu.
Safi, safi.
Wenzenu kila siku vikao nyie, ah?
Sisi tuko kwenye ujenzi wa tofali. Wao wana vikao, sisi tuna tofali.
Ujenzi wa tofali. Mnapotofautiana ni hapo.
Hapo tu. Sisi tuna kauli mbiu yetu ni moja na tuna umoja wetu, tunafanya kitu kwa pamoja.
Ndio.
Sasa hivi wanayanga wote duniani tupo kwenye ujenzi wa tofali la ubingwa wa 20
Itakuwa 32 sasa hiyo.
ngoja kwanza. 25 26 au 26.
Ah, mwaka 25 26.
25 26. Kwa sisi tupo kwenye ujenzi wa tofali la 25 26. Kadi tu ile pale. Ndio tofali, ukisikia tofali la wananchi ni ile kadi 24,000 tu.
Kadi tu. Nikakadi kadi.
Sisi tupo kwenye ujenzi, wao wapo kwenye ngumi. Ngumi.
Bwana, jana uliwasikia baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wakiongozwa na Dr. Mohamed Hamisi, rafiki yako huyu.
Wale sio wanachama. Wale ni mashabiki, wale ni wahuni. Mwanachama ni mmoja tu.
Unani Kizinga.
Mnandi ndo alikuwa na kadi. Ndo nakwambia wale ni wahuni, sio wanachama.
Irudie kwanza hiyo.
Na alafu hawana hata umoja. Umeona wanavyotofautiana? Hey, mimi ni mshauri mzee wangu mzee Mangungu. Kama itampendeza wale wote waliokuwa na vikao jana, wale kamata wote weka ndani.
Wote.
Kama ulivyomweka GB 64, si umeona alivyowekwa GB 64?
Nakumbuka.
Alivyorudi sasa hivi ukimwambia bwana kuna kikao anakimbia. Sasa na wale kamata tia ndani. Si umenielewa? Hey, wote tia ndani.
Dr. Mo Mnandi
Mnandi ndo ana kadi. Yule kidogo yule anaweza kazungumza kitu.
kadi anayo.
Lakini wale wengine wote ndio wale wote kamata weka ndani.
Lakini si wanatoa madukuduku yao wao kama wakeleketwa na klabu yao.
Wale wangetakiwa, ngoja nikwambie, shida ya wao hawana subira. Sisi tumepita huko. Sisi tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, sio?
Ndio.
Lakini tulikuwa na subira, tulifanya ujenzi wa timu. Viongozi nao walikuwa wanaumia. Timu sio ya kwako peke yako, timu ni ya wengi. Hata yeye anajua ninatakiwa nifanye vizuri ili niendelee kuwapendeza wana Simba katika macho yao.
Ndio.
Shida ni moja, wewe una shutuma zote unamwangushia Mangungu. Kwani Mangungu ndio kiongozi peke yake? Hivi kwa nini msikae mkadiskasi hawa waliomweka Mangungu? Na sio waliomweka tu Mangungu, wale waliopitisha mchakato wa kumweka bosi.
Lakini Mangungu
Nini kimekwamisha mpaka sasa hivi hawana kadi za wanachama hawa wote? Nini kimekwamisha? Wanatakiwa wakae kwanza wadiskasi, wajue, waende kwa bosi. Mimi nimewashauri juzi hapa, nikwambia dogo zangu, kama itawapendeza ondokeni nyinyi wote mkiwa hata 15 20, mfuateni Mo Dewji mwenyewe mpaka nyumbani kwake. Tumekuja kutaka kujua mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa nini Yanga anatugonga? Sasa hivi wanaitwa kugongwa. Kwa nini Yanga anatugonga, ametugonga, ametugonga, ametugonga mara 5?
Simba ndo mnawaita hivyo.
Bosi umefeli wapi? Nani amekukwamisha? Bosi awaambie. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunataka kujua mchakato wa sisi kuchangia timu yetu kama wanachama. Tumechoka matusi ya kina Kizinga huku tunatukanwa sisi hatuna kadi. Mchakato umeendaje? Awambie. Sawa. Hivi sasa shida imekuwa ni kwamba hawana umoja, wametofautiana kuanzia ngazi ya uongozi mpaka ngazi ya mashabiki huku.
Wanafarakiana.
Wametofautiana. Kila mtu yuko huku. Mimi nimewaambia tu kama itawapendeza, bodi ya ligi, TFF kama baba wa mpira waandalie pambano mashabiki wa Simba.
Kizinga umepigaje hapo?
Waandalie pambano.
Mashabiki wa Simba ambapo namchukua Kisugu.
Yaani huku sio Kisugu, Kisugu ana timu yake. Wale waliokwenda jana, kuna timu ambayo imebaki nyuma huku.
Kuna timu nyingine.
Haitaki kuchomoza makucha yao. Hiyo inaitwa timu kusafiri.
Timu kusafiri.
Sio na timu kusafiri.
Unamaanisha nini?
Timu kusafiri ni pale ambapo unaona timu ikiwa nasafiri inaenda wapi? Inaenda nje ya nchi na wao wamo.
Nao wapo. Si ndio wakina Kisugu hao?
Hao ndio wana kundi lao wao.
Wakina Kisugu hao.
Hao wengine ni wale ambao wametengwa hawajapata tiketi ya ndege. Yaani wao timu ikiwa naenda mbali huko wao hawaendi.
Hawaendi.
Ndio wale ulikuwa unaona jana kwenye kikao chao hicho. Kwa hiyo wakiandaliwa pambano wakapigana akili zitawakaa sawa.
Kwa hiyo hapo sasa kama ni hivyo tunachukua pambano timu Kisugu na timu Mo, Dr. Mo.
Yaani huku unamweka GB 64, alafu unamtenga na Mandonga mtukazi. Nani Mandala.
Ndala.
Mtenge na Mandala wasichape ngumi safi. Si umeelewa? Kisugu wewe mtenge na baba yake na Ally Kamwe. Atachezea. Atapigwa za uso Kisugu. Yule mzee anapiga yule.
Anauweka.
Mzee wa kugonga.
Wakishamaliza hapo ndo waje waijadili timu yao.
Ndio waje wajadili timu yao. Na niwaambie kitu kimoja. Natoa onyo kama nahodha mashabiki. Mandala ndo aliyetamka hii kauli.
Kasemaje?
Acha kumfananisha Engineer Hersi, baba yetu, rais wetu watu wa Yanga, anayetufanya mpaka sasa hivi tuna kilo 200, tumenenepa, tumekula ngamia. Achana naye. Acha kumfananisha na marehemu Hans Poppe. Tuheshimiane Mandala tafadhali. Usimfanane. Anasema kabisa Mandala, anasema kabisa Engineer Hersi mtoto, Engineer Hersi mtoto wa Hans Poppe. Wewe bwana tuheshimiane ujue. Tuheshimiane bwana.
Mandala kakuchukiza.
Sijapenda. Anasema Engineer Hersi utendaji wake wa kazi umefuata njia za Hans Poppe. Yaani Engineer Hersi ana ubongo wa Hans Poppe, Hans Poppe atakuwa mtoto wake huyo. Wewe bwana, yule anaitwa Hersi Saidi, sio Hersi Hans Poppe.
Ana chembe chembe.
Hana hata kidogo. Yule ni ana imani, ana huruma, anajua wanayanga wanataka nini. Leo hii ametutangazia jukwaani, wanayanga, kazi mlioniagiza iliyokuwa imebaki moja tu, uwanja huo unajengwa. Sasa nenda kapite pale sasa hivi, greda linafanya usafi.
Lakini ile kila siku Kizinga.
Achana na hiyo kila siku. Hersi kashasema. Hersi amekuja pale Yanga kwa ajili ya kufanya kazi. Hata tukifanya vibaya sasa hivi tuna imani naye. Sasa hivi wanaomba dua Hersi akipata ubunge mama ampe waziri, amsafirishe aende mbali, amhamishe hapa.
Ili aondoke bado ni mrais wa Yanga.
Hata akipewa waziri, akipewa ubunge, akipewa waziri bado. Kwani Yanga kuiongoza unaibeba kichwani? Hata ukiwa Dodoma,
Ni kichwani tu.
funua pale, email tu.
Watu wanaondoka.
Yupo tunaye na aondoki.
Na jana walikuwa wanasema angalau angempata engineer hata kwa wiki moja hivi akafanya marekebisho pale Msimbazi.
Tumtoe hata kwa mkopo. Hersi aondoki.
Wanasema yule bwana anajua fitna.
Hersi sio fitina. Engineer Hersi amenyoka kwenye uongozi. Na nikwambie kitu, ukiwa kiongozi ulionyoka kuanzia safu ya juu mpaka chini, wote mnaheshimiana. Moja kati ya vitu ambavyo watu hawajui, safu ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans yote wanaheshimiana. Sawa?
Ndio.
Ukiona kitengo cha habari, Ali Kamwe, Privadinho na wengine wote kina Ruatan, hawa wote wanaheshimiana. Si unanielewa?
Ndio nakuelewa Kizinga.
Hawa wote wanafanyaje?
Wanaheshimiana.
Wanaheshimiana mpaka idara ya chini. Wote wanaheshimiana. Ali anawaheshimu hao wa chini, na hao wa chini wanamheshimu Ali. Wote wanaheshimiana safi.
Na hiyo ndio sababu ya Yanga kushine.
Mkurugenzi mwenye matofali yake Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, anaheshimu kila mtu mpaka na huyo wa chini anawaheshimu wote. Tunaishi kwa kuheshimiana, tumenyoka she, tumenyoka. Sasa wao ambao hawana adabu, kwanza mnamkosea heshima Mangungu. Mimi sijapenda ujue, nimekasirishwa sana.
Lakini yule ndio waliomchagua, wamlalamikie nani Kizinga?
Sawa, ndo aliyemchagua, lakini katika kile kikao cha jana wale hakuna hata mmoja aliyehusika kumchagua zaidi ya yule Mnandi. Hao wengine wamempigia kula nani? Hawana kadi, hawana kadi ya wanachama. Kwenye mkutano mkuu hawaingii wale. Wanakuambia wanataka mkutano mkuu, wewe haya, wewe Dr. Mo unaingiaje kwenye mkutano mkuu?
Alionyesha kadi lakini
Hana kadi yule. Mandala hana kadi ya wanachama, anayo. Mandala amekuonyesha.
Mandala hajanionyesha.
Halafu hawa hawana adabu. Lazima muishi kwa kuheshimiana. Nakwambia hawana adabu kwa sababu hebu angalia katika wale pale kidogo yule baba yake na Ali Shabani Kamwe ndo anaweza akamfikia Mangungu hata kwenye eji kwa umri, lakini hawa wengine wote hawana umri sawa.
Ndio. Kwa umri
Mzee Mangungu anasema imefikia hatua wamemfuata mpaka uwanjani, wamekwenda kumchungulia chooni baada ya Clement Mzize kufunga goli. Mangungu amebanwa na haja na kwenda chooni, wakamfuata kule chooni wachungulie waone kama anashangilia.
Kizinga mwongo bana.
Nenda kapatie mahojiano mzee Mangungu.
Mangungu anafanyaje?
Kasema imefikia hatua kuna watu wamemfuata chooni. Mzee Mangungu amekwenda chooni kujisaidia, watu wamemfuata.
Ndio.
Wanasema labda anakwenda kushangilia timu yake kufungwa. Hawana uhakika naye.
Anachinja tu.
Wameenda kuchungulia, yule bwana anajisaidia, maskini ya Mungu, arudi kwenda kuangalia mpira. Wakaenda kuangalia waone huenda labda akafanya hivi anachinja. Lakini wapi?
Kumbe mzee watu wanaumia pale.
Mzee wa watu anaumia.
Anaipenda Simba Mangungu.
Timu yake anaipenda na anawapenda wana Simba wote.
Sio kama mtego.
Lazima tukubali. Na amesema hawezi kukuzuia wewe ambaye unaona raha kumtukana yeye. Huenda unapomtukana yeye unajisikia raha, lakini hakuzuii. Kwa mtu mwenye akili, mzee Mangungu kaongea maneno mazito sana, makubwa. Kuna wakati natakiwa ifikie hatua tuheshimiane.
Simba ni ya kwenu wote nyinyi. Mnatakiwa mkae chini, myajenge, mkubali. Kwanza nyinyi wote mlikuwa mmekaa jana sio watu wa mpira. Mtu wa mpira anakubali matokeo. Wewe umepigwa mara 5 mfululizo. Wewe jiulize Ulaya huko nani amedundwa mara nyingi mfululizo, nakuuliza wewe. Nani ambaye kila akiingia mwembe wa uani?
Si Madrid.
Sasa Madrid amemfukuza nani?
Na hata juzi kakandwa hapo.
Kakandwa tena, kamfukuza nani? Mimi nakwambia hao sio watu wa mpira hawa.
Lakini ile tunasema kuna soka la Kiulaya kuna la kwetu sasa Tanzania kivyetu vyetu.
Soka ni soka tu. Haya, likiwa la kivyetu vyetu linachezwa na nani ndani ya uwanja? Kwa nini usiwape? Yani katika vitu ambavyo wangetakiwa wao kuvifanya ni kuwapa hongera timu yao, kuwapongeza viongozi wao. Yanga tunapoteza mara 4 mfululizo. Tulichokuwa tunaambulia sisi ni kumfunga Simba, kutoa naye sare, lakini ubingwa anao yeye. Si umeelewa?
Na mlikuwa mmeridhika
Tulikuwa tunarizika, tulikuwa tunakwenda taratibu taratibu, inajengwa timu taratibu, kikosi kinapanguliwa, anaingiza maingizo mapya, lakini mwisho wa siku tukaja tukasimama imara.
baada ya GSM sasa.
Baada ya GSM ndio si ndo tajiri?
Kaanza kuvimba.
Sisi tulikuwa tunatembeza bakuli, lakini baadaye ukaanza mchakato wa kumtafuta mtu ambaye ana pesa. Na miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza, tulikuwa tunatamani sana kuona wenzetu Simba namna wanavyofanya, si ndio? Hasa hivi goma limegeuka na wao wanatutamani sisi. Sisi tulikuwa tunatamani namna ambavyo Simba wanafanikiwa kimataifa, wanafika robo finali, wanafika wapi, wao wamewezaje hawa? Sisi tulikuwa tunatamani na sisi tunajaribu kuwa tunafikisha maoni chini chini. Viongozi wetu hawa wamefanikiwa vipi? Tunashukuru viongozi wetu wakasikiliza maoni yetu, wakaanza kutafuta mchakato wa chini chini, akapatikana GSM. GSM akaanza kuwa anatia hela, anaweka pesa huku akiwa anajua baadaye atapata faida. Taratibu anaingiza kikosi hichi anapangua, anaingiza hichi anapangua. Tulishamwamini yeye ni tajiri, tukamwachia, tukampa na wasaidizi ambao ndo hao ambao wamesimama imara.
Inaonekana sasa hivi wameisahau hata ile kauli ya GSM anadhamini vilabu vingi, wameisahau kabisa.
Wamesahau kwa sababu na wao wamebondwa juzi, wamegongwa. Si wamegongwa juzi? Kwa sababu kama umegongwa mara ya 5, wewe unawasemaje hawa? Unaweza ukarudi kujifikiria, kwa sababu Mungu fundi ujue.
Na wewe ni familia.
Mungu hawa mabwana mwanzo kabisa
Ndio.
wali kuna timu zilikuwa zinafungwa goli 5-5. Baadaye tukajua hawa wanaweza kupata kichaka baadaye cha kujificha kwamba Yanga amebebwa ndio maana anashinda goli 5. Mwisho wa siku na wao wakaingia kwenye mfumo wa ngapi?
Tano.
Wa zile zile 5. Mwisho wa siku utasemaje? Kwamba kuna timu zinabebwa zinapigwa 5, ikiwa na wewe umepigwa 5. Huwezi kusema. Kwa walichoamua kukifanya wakaamua kukausha. Hii issue ya kudhamini, wewe mwenyewe umebondwa. Na wewe familia ya GSM.
Familia.
Niliwaambia toka mwanzo, unakumbuka.
Sasa hapo ndo wanasemaga Mangungu mmemtumanyie. Yule Mangungu mmemweka nyie watu wa Yanga kule yupo chao. Hujamsikia yule mzee Muhindi akasema Mangungu ni chao wa Yanga, hujasikia?
Kwanza yule ana hasira, yule anatakiwa akamatwe awekwe ndani yule. Achunguzwe kwanza kadi anayo ya wanachama. Kwa sababu unakumbuka kuna siku mnamfanyia mahojiano.
Akadi anayo yule.
Anapita mtu mmoja ambaye mtacheza tu nusu, aache maiki hapo aanze kumvaa. Kwa hiyo nataka tuwaambie kitu kimoja. Mangungu hatujamtuma, Mangungu ni Simba, Mangungu ana biashara zake, Mangungu na nyinyi ni familia yenu. Shida inapokuja ni kwenye uelewa. Mnamuandama sana Mangungu. Kiongozi ni yeye peke yake. Kama Simba inaharibikiwa, basi mnatakiwa kuilaumu timu yote ya uongozi, sio mnawekeza kwenye kumlaumu mtu mmoja. Yaani mimi ningekuwa Mangungu leo hii nishabwaga, na waachieni timu yenu, na waachieni.
Manyanga. Timu yao.
Halafu mwisho wa msimu Yanga anakugonga tena, anakugonga tena raundi zote tatu, ngao raundi ya kwanza na ya pili, Yanga anakugonga, si umeelewa?
Ligi nje ndani.
Alafu Mangungu anajitokeza mbele ya hadhara asema nani panapovuja ni wapi tuangalie, ni mimi?
Mnamlaumu nani sasa hivi? Ni mimi tena?
Hilo ni tatizo. Wanachotakiwa kukifanya, wanatakiwa watengeneze umoja wao. Wana slogani yao inaitwa nguvu moja. Wakae waungane, waache haya makundi.
Lakini kinachowauma
Kama haya makundi yapo kama yanagawa na viongozi, basi viongozi wao waache kutengeneza makundi, kwa sababu sasa hivi kuna timu Mangungu, kuna timu tajiri. Wewe ulijua hilo?
nalisikia hilo pia. Wanasema nyie mnapita sana wachezaji wao. Kila anayemtilia macho kuna huyu ambaye anaitwa nani huyu Conte, achana kwa huyu Conte huyu.
Musa Conte.
Bala Conte sijui nani huyu.
Huyo huyo.
Wanasema alikuwa wa kwao huyu afu nyie mmepita naye. Sasa wao inawauma kwa nini kila mchezaji wao mnapita naye nyie?
Kwanza bado haijathibitishwa. Haijathibitishwa, ni tetesi tunaendelea kuzisikia kwamba mchezaji ambao Simba wamemfyatulia macho kama fundi saa, Yanga wamepita naye kama kipanga. Ndio, wewe si una hela.
Mo ana hela. Tajiri namba 1.
Ngoja nikwambie kitu.
Tanzania kuna tajiri kama Mo?
Mo anaweza akawa ni tajiri namba 1 hata iwe Afrika nzima, lakini utoaji wa fedha zake anazitoa kwa mpangilio. Sio wewe umekurupuka tu from nowhere unakwenda kumwambia bosi tusajilie mchezaji wa bilioni 1. Anatoa bilioni 1, yeye anaingiza shilingi ngapi? Sio, umeelewa? Lazima fedha yake itoke kwa utaratibu na makubaliano ya kueleweka. Sawa? Leo hii yeye ni tajiri ujue, anafanya biashara, anapiga hesabu mpaka kiberiti cha shilingi 50. Aenda akatoe mabilioni ya pesa kamlete Kamara Musa huyo, si ndio? Alafu wewe anaingiza bei gani?
Swali hiyo.
Swali hilo nakuuliza, anaingiza bei gani? Wewe unamtaka saizi tajiri akusajilie wachezaji. Wewe umetengeneza mfumo gani wa tajiri na yeye kupata? Eh? Angalia upande wetu sisi, tunapoambia wajifunze waangalie.
Matofali kama yote.
Kila mwana Yanga sasa hivi hanunui kinywaji tofauti na cha GSM.
Ana katofali gani? GSM.
Ndio tunakunywa Jibusti, magodoro, maji ya GSM ndio tunakunywa sisi.
Magodoro.
Watu wengine wakanywa wenyewe huko.
Hizo nani zao hizo.
Kwa watu wa Yanga wengi sasa hivi tunakunywa vinywaji vya GSM ili bosi aendelee kupata pesa ya kuendelea kutu nini. Na sisi pia tunaendelea kukata kadi zetu tofali. Hivi hamna tofali kweli hapa?
Hapa tofali karibu hamna.
Wewe leta tofali hilo. Umeona bwana? Tunatengeneza ujenzi wa Yanga bingwa msimu ujao.
25 26.
Hey, kwa tunapoambia wana Yanga kelele unazozisikia wao wanapigana ni kwa sababu hawana watu sahihi kama tuliokuwa nao sisi. Ili kuwapa nguvu hawa viongozi tuliokuwa nao, lazima mwana Yanga uhakikishe hapo ulipo mfukoni una tofali la kuijenga Yanga ya msimu ujao 25 26. Hey, lazima nenda kawaambie tofali nalo, tofali nalo hapa.
Tofali lako liko wapi Kizinga? Sasa unazungumza tu afu naye kama Mandala tu.
Hey, naongea tu kama Mandala hana hata tofali. Tofali hata tofali nimelipia bwana.
Umelipia? Risiti iko wapi?
Hii ngoja nikwambie.
Risiti umetupa wapi?
Ngoja nikwambie. Hii amenilipia mkurugenzi. Baada ya kuwa nimelipa imekwisha, mkurugenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ibrahim Samuel alinilipia mimi miaka 3. Kwa nini alinilipia? Nilimkosha sana.
Ya kwako kweli?
Yangu hiyo isome.
Ah, kipindi hiki una nywele umepiga upara.
Ndio. Nilimkosha kweli kwenye nilitangaza mimi goli.
Hamza. Kumbe Hamza ni wewe bwana.
Hamza Omar Kizinga. Nilitangaza goli alilofungwa Simba pale Amani Zanzibar kwa Kiarabu, nikalitandika, nikawapiga bao Godi Yanga, Fumau Mshairi, sijui wakina Movic, sijui wakina nani wote wale pale wakina Machiri, nikafunika wote. Wakina Ofisho Mume wote nikagaragaza. Nikaibuka mshindi, nikapewa kitita cha kutosha, nikalipiwa na ada yangu ya miaka 3. Kwa hiyo
Ina miaka 3.
hili tofali litakwenda kuchukua ubingwa. Awamu ya kwanza imechukua. Awamu ya pili 25 26 na kwenda kuchukua tena ubingwa.
25. Kwa hapa 26 27.
Hili tofali, kwa hili tofali nimetangulia nalo mimi juu kule. Watanifuata wengine huku.
Wanajenga taratibu.
Kwa hiyo na msimu unaokuja na kwenda kuchukua tena tofali nalo kichwani hapo. Kwa hiyo wana Yanga wanatakiwa kukata kadi zao. Tofali hili hapa, mambo yakwende vizuri.
Kizinga mimi nimemaliza.
Achana na hao wanaopiga piga kelele hao.
Shukrani sana Kizinga.
Kawaambia usimfananishe engineer na vitu vya ovyo bwana.